Chama cha Wasioona kitengo cha wanawake na watoto Tanzania. Pia sisi tumefika hapa kwa kuwezeshwa na Sight Savers. Kwenye kitengo hichi tuna bidhaa mbalimbali ambazo pia tumeleta kikundi cha wajasiriamali kwa watu wenye ulemavu, ambao hapa kuna stuli, kuna batiki, kuna vikoi kama unavyoviona. Tamasha ni zuri kwa sababu pia limegusa masuala ya watu wenye ulemavu, kiuchumi na hata kielimu pia nimesikia wakigusia, ili na sisi tujumuishwe, tushirikishwe katika nyanja hizo ambazo zinagusa jamii nzima. Mimi ujumbe wangu naomba tu watu wenye ulemavu wa aina zote popote walipo wajitokeze, wasijifiche, na sisi ni watu kama walivyo watu wengine. Masuala yote ya kijamii, ya kisiasa yanatugusa sisi sote. Kwa hiyo pia nawaita tu natoa ujumbe kwamba wajitokeze, wasijifiche.
Niko katika taasisi ya inayoitwa KBH, maanake ni kazi, busara na hekima. Tuko katika tamasha hili kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kijamii, hususan wanawake. Na tamasha tunaona inaenda vizuri. Kama jana tulifunguliwa na Mheshimiwa Mama Samia, alitufungulia vizuri, akaelezea changamoto wanazopata wanawake. Kwa hiyo sisi tupo hapa kikubwa kujifunza zaidi mambo ya ukandamizaji kwa wanawake na jamii kwa ujumla. Na katika asasi yetu sisi sana sana hatujaja kwenye labda maonyesho ya kuuza bidhaa, hapana. Sisi tunatoa elimu, ni waelimisha rika, tunatoa elimu ya afya kwa vijana, hususan wanawake ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Tunatoa elimu ya VVU na kumhamasisha mtu akapime na kujua afya yake na ugawaji wa kondom.
Ni mwanaharakati mjasiriamali, natokea Tabora. Nina bidhaa za asali. Asali hii mimi mwenyewe ni mfugaji na mizinga yangu naiuza asali hii, na asali yenye uhakika ambayo iko halisi. Lakini pia ni msindikaji wa mboga, mboga aina zote za majani nazisindika na kausha vizuri kitaalamu. Lakini nina unga wa muhogo ambao nasindika pia vizuri, lakini kuna unga wa matunda ambao ni lishe, ni mzuri, matunda asili ya msituni na uyoga wa asili, uoto wa asili. Ni hivyo vitu nilivyo navyo. Nikizungumzia kuhusu tamasha, mimi niseme tamasha ni zuri, limependeza kwa sababu kwanza kuna mahojiano mazuri na changamoto zipo, na ndio viongozi wanaendelea kuzijadili kutokana na wanaharakati wa mtandao. Kwa hiyo niseme tamasha ni zuri, linaelimisha, linakutoa kutoka ulipo uelewe ufanye nini upande wa ardhi, wa kumiliki ardhi, upande wa wanasheria kuhusu watoto wanaobakwa au wanaopewa ujauzito. Kwa hiyo nadhani hapa tunajitambua zaidi, lakini tuombe mwakani basi iwe vizuri zaidi na waliandae vizuri zaidi. Wako vizuri kwa kweli, TGNP wamejipanga, ni wako vizuri.